Anakuja anashinda
Sheria mara nyingi sometimes zina favor wachezaji, unajua kwenye swala hasa kwenye kipindi ambacho mchezaji, unajua klabu inaweza kana wachezaji 30 lakini mchezaji mmoja yeye hawezi kuwa na timu akacheza peke yake. Kwa hiyo muda mwingine
Lakini kwa maka sheria zinawafeva vipi wachezaji? Tumeona kwa Dube.
zina favor hasa kwenye wachezaji kwenye issue ya kwamba mchezaji akiwa hataki kucheza timu fulani. Ndio maana ndio hizo kesi ambazo Alex amezitolea mfano, lakini sio kesi hizi za madai ya kuhusiana na mikataba. Kwa mfano mchezaji akiwa
Lakini mimi nachojua, yani kama mchezaji hataki kucheza ndo ile imewekwa just cause, kwenye yani mikataba yote
yote.
yeah.
imeeleza. Yani kwa kifupi, mara nyingi mamlaka huwa zinaangalia mlikubaliana nini.
Mlikubaliana nini?
Yani kitu kimoja mimi yani kwa namna ambavyo hii issue naiona, mimi nahisi hapa kuna kitu ambacho kipo ndani sana kwa Israel Patrick Mwenda, kwa sababu mimi siamini kwamba Israel Patrick Mwenda 140 afugome agome kwenda kucheza hiyo ni, kwa sababu hata Masanza amezungumza hapo, amezungumza vizuri sana.
Apate milioni 40 alafu yani hata mimi ndo hapo
Maanake ni kwamba yeye katika wachezaji ambao wametimiziwa vitu vyao vya msingi, nafikiri kwa asilimia kubwa yeye ni asilimia kubwa kwenye 140 mpaka kufikia kubaki kwa milioni 60. Sawa, hatuna hapa, lakini sio pesa nyingi kwenye huo usajili ambao amezungumza. Mimi nahisi kuna jambo, ndio maana mimi nilikuwa najaribu sana kurudi nyuma kwenye mchezaji akawa na pesa mfukoni ya kulipa kuvunja mkataba, kununua mkataba wake kwa Simba ambao unaweza kuwa na thamani zaidi ya milioni 100. Sio jambo rahisi, unajua. Yaani mara nyingi, na ndio maana klabu nyingi huwa zinakwenda sana kushitaki TFF kwa sababu wanaamini labda inawezekana kuna nguvu ya ushawishi kutokea katika upande fulani. Hizo amekuwa na matatizo mengi haya ambayo yanaendelea, ambayo tunajua ya nyuma na haya hapa. Sasa mimi kwangu mimi ninachokiona cha kwanza, Singida Black Stars inaongozwa na watu ambao ukiachana tu na masuala ya kutaka kwenye kuwekeza kwenye soka, kupata labda biashara kubwa kwenye soka, inaongozwa na watu ambao pia ni wapenzi wa mpira yani. Yani ni watu ambao muda mwingine wanajitoa kwa asilimia kubwa kuhakikisha mpira wa Tanzania unafanyaje, unachezwa. Kwa hiyo I think Iza ana nafasi kubwa sana ya kuweza kwanza kuzungumza upande wao, kwa sababu kwenye kuzungumza upande wao, kwa sababu Singida Black Stars wametoa taarifa kwenye namna mkataba jinsi ulivyo. Kama kuna tofauti kweli hiyo ambayo Iza anaidai na ni haki yake ya msingi, pia ana nafasi nao pia kuongea ili Watanzania na wadau kama sisi tuweze kutambua, kwa sababu unapokaa kimya automatically unaichafua taasisi fulani kwa kile ambacho kipo mtaani. Wamezungumza thamani ya milioni 200, lakini story ambazo zinazosambaa kuna watu wanazungumza 340, kuna watu wanazungumza 430 kwenye usajili wake. Wanaozungumza binafsi watu kwenye hivyo wanavyochunga.
Mimi nafikiri tulimalize kwa namna hii. Hiki ndio kipindi kizuri cha kurekebisha haya ambayo yametokea, kwa sababu katika kipindi hiki ambacho mpira kama umesimama hivi, hasa wa vilabu umesimama kwenye international break, huu ndio wasamba wanaweza kuketi na kuyamaliza haya. Lakini mimi namuelewa Israel Mwenda kwenye yale mazingira haya nitakayoyasema. Kwa mtazamo wangu mimi, wachezaji wengi, I mean viongozi wachache kati ya wengi walioko kwenye Singida Black Stars hii hapa ndio walikuwa pia sehemu ya Singida Fountain Gate. Mnaelewa hapo, wachache kati ya wengi eh?
Singida United pia.
Sasa upo umeenda kwenye Singida United huko, mimi nimezungumzia tu.
Yeah. Si wapo kina Mwibukanu? Yeah.
Mimi hofu yangu kwa Israel Mwenda, inawezekana na yeye ana hofu kama ya kwangu. Kulitokea changamoto za kimkataba kwenye ile Singida Fountain Gate ambao viongozi wachache kati ya wengi waliopo sasa hivi Singida Black Stars walikuwa kule. Kwa pengine hofu yake kilichokuta kina Beno, kina Kagoma. Unajua, sijui kama mnajua kama Kagoma alikaa muda mrefu eh?
Rodrigo Fego.
Alikaa muda mrefu sana bila kucheza.
Beno pia
Yeah.
Rodrigo Fego ambaye alizuia klabu isicheze pia.
na kuna yule alichezaga Simba pia.
Ajay.
Ni aje?
Nani Jian?
Jan pia na yeye, lakini mbali na hapo Thomas Ulimwengu ni wachezaji ambao mostly hawakucheza ligi kuu kwa msimu uliopita kwa kiasi, kwa idadi ya mechi kadhaa fulani hivi, kwa
Enoch hapa.
Kwa sababu ya ambayo ilikuwepo ndani.
sababu ya migogoro ya kimkataba. Na issue kubwa iliyokuwa inatajwa ni signing on fee, ambayo pengine na yeye Israel Mwenda anaiona kwenye picha ambayo mimi nimejaribu kuiona.
Alafu pia Tagato. Alafu pia Tagato unaweza.
TV3, TV3, Game on.